John Umbo alikuwa akijishughulisha na udereva wa bajaji zinazofanya safari zake Iringa mjini, ambapo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2021 alimrubuni mtoto huyo na kumpeleka vichakani, kisha akamtisha ya kwamba achague kuuawa au kubakwa. Kutokana na mazingira hayo, na mtoto huyo alikuwa na ndoto nyingi za kuendelea na masomo, ikamlazimu akubali kubakwa. Akitoa hukumu hiyo katika mahakama ya wilaya, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema mtuhumiwa amekutwa na hatia, hivyo anastahili kupewa adhabu ya kifungo hicho. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka ambaye ni wakili mwandamizi wa serikali Blandina Manyanda, amesema mtuhumiwa amewahi kuwa na kesi kadhaa za ukatili wa kijinsia na zimewahi kusikilizwa katika mahakama ya watoto kutokana na umri wake ulikuwa chini ya miaka 18. Hata hivyo, katika kesi hizo hakuwahi kukutwa na hatia. Aidha, mwendesha mashtaka huyo aliomba mahakama kutoa adhabu kali kutokana na mtoto aliyebakwa kuathirika kisaikolojia na kimwili na umri wake bado ni mdogo. Mtuhumiwa alipewa nafasi ya kujitetea lakini hakuwa na chochote cha kuongea, hivyo mahakama ikamhukumu kifungo cha maisha na atatakiwa kulipa fidia shilingi milioni 7. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.